Huu hapa mwendelezo wa ile exclusive interview ambayo amefanya leo Diamond Platnumz, and of course hii hapa ni Abby1 Media. Tamnukuu kile ambacho Diamond amekisema, and of course amekiweka vizuri, amekiweka wazi kabisa kwa wale ambao hawajui chanzo cha Alikiba na Diamond kupishana kauli, lakini pia kupishana kwenye mambo tofauti ya kazi na muziki. Diamond leo amesema kwamba nilikuwa nataka tufanye nyimbo, so akanikuta studio kwa KGT ambaye alikuwa producer wake. Kama ambavyo tunakumbuka KGT ndio mtu ambaye alikuwa anafanya kazi nyingi sana na Alikiba on those days. Lakini ameendelea kwa kusema kwamba nikamwambia tufanye wimbo, nikamchezea nyimbo ya Lala Salama, nikasema naweza kufuta verse ya pili alafu kaingiza ya kwako, akawa anasema aha. Sasa mimi sidhani kama alikuwa tayari kwenye kufanya verse. Alichokifanya Alikiba alifanya adlibs. Adlibs ni zile back voice zile ambazo watu waga wanafanya nyuma, nyimbo kishaisha wanapita nazo, kama ambavyo tumemzoea Alikiba kuona akipita kwenye baadhi ya nyimbo. Akaendelea kwa kusema kwamba hasa kwenye nyimbo kufanya adlibs za juu haifai, hata shabiki yako akisikia atauonaje? Kwa hiyo hakufanya verse, nikaona bora nifanye mwenyewe sasa, kwa sababu mimi nilitaka afanye verse, ila trust me sina shida na mtu. Diamond amemaliza kwa kusema hivyo, lakini ameendelea kwa kusema kwamba nitakwambia ukweli kabisa, Alikiba nina heshima yake ambayo ni kubwa sana tokea alivyotoka mpaka leo yupo pale pale. Kwa akili ndogo unaweza ukaona ni kazi ndogo, lakini ni kitu kikubwa sana. Hakuna kitu kikubwa kama ku maintain. Kwa hiyo namheshimu sana, lakini sasa hapo kwenye mapishano hayo yaliyolazimishwa, mimi ndio nashindwa kuelewa tunaendaje. Hii hapa ni Abby1 Media. And of course naomba uendelee kucheck na sisi Instagram, tuende kama Abby1 Media, lakini pia YouTube, subscribe YouTube channel yetu, bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata notification na zote mpya ambazo zinatoka Abby1 Media. We out.